Yes, yamebaki masaa machache kuchezwa mechi ya Simba dhidi ya Wydad, mechi ya do or die, mechi ya kufa na kupona. Lakini hivi karibuni kocha Benchikha amekaririwa akisema safu yake ya ushambuliaji iko na changamoto ya kufunga mabao. Mzee wa data, Simba wafanyeje ili washinde mchezo huo? Mzee wa data, tafadhali karibu.
Hakika ni mechi ya kufa na kupona, mechi ya do or die kama unavyoeleza madamu, kwa sababu katika msimamo wa kundi lao, kundi la B, hivi sasa wanaongoza ni ASEC Mimosas, wana pointi 7, tofauti ya mabao tunasema GD, goal difference ni chanya 3. Halafu wanafuatiwa na Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana ambayo yenyewe ina pointi 4, tofauti ya mabao ni hasi 1. Halafu inayofuatia ya tatu kwenye msimamo ni Wydad Casablanca ambao ni wageni wa Simba, wao wana pointi 3, tofauti ya mabao ni hasi 1. Iliyopo mkiani ni wenyeji Simba, wao mpaka sasa wana pointi 2 baada ya kucheza mechi 3, tofauti ya mabao ni hasi 1. Kwa hiyo tutaona timu tatu kuanzia ya pili Jwaneng, ya tatu Wydad na ya mkiani Simba, zote tofauti ya mabao ni hasi 1, lakini pointi zimejipanga 4 kwa maana Jwaneng Galaxy, 3 kwa maana Wydad, 2 Simba. Vinara ASEC wao ndio wamejitofautisha kidogo na pointi 7. Mazingira kama hayo yanaakisi juu ya kile unachokisema kwamba ni do or die, ni kufa na kupona. Ndio mechi aina hii, kwa sababu kila timu ili ijihakikishie kuendelea kufanya vizuri katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni lazima ishinde mechi hii. Ndiyo, inaweza kapata sare na kusubiria matokeo ya timu nyingine ili iwe na matumaini ya kusonga mbele, lakini namna pekee ni kuamua kwamba lazima kushinda mechi hii. Wajibu huo, sababu hiyo, nia na dhamira ya kushinda ipo kwa timu zote mbili. Wydad mechi hii ni lazima washinde, Simba mechi hii ni lazima washinde. Hayo ndio yanasababisha hiyo do or die, mechi kali, mechi haswa. Lakini ni kweli kocha Abdelhak Benchikha amekaririwa hivi karibuni akisema kana kwamba timu yake miongoni mwa changamoto zinazomkabili ni pamoja na safu yake ya ushambuliaji, kwamba nafasi wanatengeneza lakini hawazitumii kwa kuweka mpira wavuni. Na ili ushinde, jukumu namba 1 kwanza ni lazima uhakikishe lango lako halidhuriki. Yes, hilo ni la msingi sana. Lakini baada ya hapo kinachofuata ni kuhakikisha nafasi mnazotengeneza mzitumie kwa kupachika mabao. Simba hivi karibuni wamekuwa na changamoto hiyo, hususan katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ya kwanza walitoka 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, sote tunakumbuka. Wakati huo wakiongozwa na interim coach, kocha wa muda Daniel Cadena. Lakini mechi ya pili walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Simba ilikuwa ikiongozwa na mwenyewe Abdelhak Benchikha ambaye tayari ishachukua timu. Walitengeneza nafasi nyingi, lakini mechi ilisha bila bila. Ndio. Mechi ya tatu wamecheza na hawa Wydad Casablanca kule Marrakesh nchini Morocco. Katika mechi hiyo nakumbuka vizuri, licha ya kwamba wenyeji Wydad walimiliki mpira kwa asilimia 55, Simba kwa asilimia 45 hizo hizo, kutokana na mipango ya mwalimu Abdelhak Benchikha aliingia uwanjani na mfumo mama wa katika mchezo wa soka wa 4-4-2. Walipiga mashuti 14. Wenyeji Wydad ambao walimiliki mpira asilimia 55 walipiga mashuti 13 tu. Lakini katika mashuti yao 14 Simba kuonyesha kwamba mipango ya mwalimu Benchikha ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kufikia lango la Wydad, ni kwamba mashuti 10 Simba waliyapiga wakiwa katika eneo la 18 la wapinzani. Ndio, yani ndani ya 18 ya wapinzani ndipo walipiga mashuti 10 kati ya 14. Manne tu ndo waliyapiga yakiwa nje ya 18. Lakini cha kushangaza na ndo ambacho nadhani anazungumzia mwalimu Benchikha ni kwamba mashuti hayo 10 waliopiga wakiwa ndani ya 18 ya eneo la ulinzi la Wydad, bado Simba walipiga mashuti mawili tu yaliyolenga lango. Matokeo yake golikipa Yusuf El Muti wa Wydad alicheza na wakaambulia hakuna bao, yani wakaambulia 0, hawakufunga. Lakini vipi kuhusu Wydad? Wao Wydad mashuti haya ya 13 waliopiga, 11 waliyapiga katika eneo la 18 la Simba, kana kwamba Simba ndio wapo huku na kipao Ayubu Lakred. Lakini katika mashuti hayo 11 Wydad, ona ufanisi wao katika ile tunasema shooting accuracy. Mashuti 6 ambao ni zaidi ya asilimia 50 ya mashuti yote waliopiga wakiwa ndani ya 18 ya Simba yalilenga lango. Simba ilihitaji jitihada za ziada za golikipa wao Ayub Lakred, kipa wao Ayub Lakred, Kucheza saves 5 ikiwamo moja ya mkwaju wa penalty, ndipo kufungwa bao 1-0 lililofungwa jioni katika dakika 90 ongeza 5, kwa maana kwamba mwamuzi aliongeza dakika zile za kawaida zilizoonyeshwa kwenye ubao, alafu akaongeza nyingine, ndipo mpira wa kutenga ukawadhuru Simba. Sasa swali lako unasema wanafanyaje Simba kushinda? Mimi naona suluhisho lipo mikononi mwa mwalimu Benchikha na kikosi chake. Kwa sababu gani? Nitakuelezea na kufafanulia zaidi. Ni kwamba miongoni mwa suluhisho kwa Simba, moja ni lile linalofahamika siku zote katika kila mchezo wa soka, nayo ni kwamba kujituma. Ndiyo, kujituma mwanzo mwisho, kuhakikisha kana kwamba kila mpira wa 50 kwa 50 wao ndo wanakuwa vinara, wanashinda mipira hiyo. Hilo litakuwa ni njia mojawapo ya kuwawezesha kuwatengeneza nafasi nyingi za kuweza kufunga. Lakini la pili kubwa zaidi, ambalo nadhani hapa ndio haswa kwa swali lako, Simba ndani ya kikosi chake wana hazina moja ambayo pengine nitashangaza baadhi ya mashabiki wa au watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Nahodha wao John Raphael Bocco, yeye anaweza akawa suluhu ya tatizo la Benchikha katika timu yake ya Simba dhidi ya Wydad. Kivipi? Nitafafanua. Katika mechi waliocheza kule nchini Morocco, mshambuliaji kinara nakumbuka walikuwa ni Saido Ntibazonkiza, alikuwa pamoja na Jean Baleke. Jean Baleke mara nyingi ndo alikuwa kinara akicheza pale mbele, anakabiliana manake na mabeki hao wakati. Siku hii walipangwa huku kushoto alipangwa Brahim, amini kulia beki wa pembeni Brahim, kushoto huku kwa Wydad, kulia kwa Simba alipangwa Yahya Atia Allah mgongoni namba 14 huyu. Halafu katikati hapa kwenye ukuta wao mabeki wa kati alikuwepo Abu Fath pamoja na Jamal Harkas. Hawa na kipa wao Elmuti. Elmuti urefu wake ni futi 6 na inchi 3 plus. Jamal Harkas ni futi 6, Abu Fath ni futi 6, huyu Brian ni futi 5 na inchi 8, alafu Yahya Atia Allah ni futi 5 na inchi 7. Sasa Simba wao mshambuliaji wa kinara alikuwepo maeneo haya alikuwa Jean Baleke. Jean Baleke urefu wake ni futi 5 na inchi 7, futi 5 na inchi 7. Nini kinachotokea? Mipira ikiletwa ya juu, Jamal Harkas, Abu Fath wanaiwini kirahisi sana. Siku hii mipira ya juu, kwa mfano Jamal Harkas ilikuja mipira 9, 8 aliwini, alishindwa mmoja tu. Huyu Abu Fath ilikuja mipira 5, 4 aliiwini, aliacha mmoja tu. Matokeo yake Simba ikawa haitishi katika aerial duels. Mapambano ya mipira ya juu Simba wanashindwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa mabwana warefu zaidi kuliko Jean Baleke. Jean Baleke futi 5 inchi 7. Hata akiruka na kuruka na kuruka, ni kwamba wao watakuwa na wakati mwepesi. Wakiruka kidogo tu wanafikia mpira na kucheza. Lakini kumbukwe Wydad Casablanca miongoni mwa weakness zao ukitaka kuwafunga ni pamoja na kupiga mipira mingi ya crosses, kwa sababu pamoja na urefu wao huwa wanafanya makosa sana. Lakini ili wafanye makosa vizuri zaidi, basi wawaletee watu ambao wana umbile mnara. Hiyo peke yake itasaidia kuteza fursa za kufunga. Hapa ndipo napoona John Bocco anayo nafasi kwenda kuisaidia timu yake kama nahodha. Hata asipochezeshwa dakika 90, basi dakika chache apewe. Hakika kama sio ye mwenyewe kufunga, basi atasababisha mipira ya pili idondoke, halafu wachezaji wengine, kwa mfano kama Jean Baleke akipangwa naye, kwa mfano Saido Ntibazonkiza, kwa mfano Clatous Chota Chama, Onana, Kibu Dennis Prosper, wote wanao uwezo wa kucheza hiyo mipira ya pili, wakijua kwamba mpira ukipigwa mrefu kwa Bocco, Jamal Harkas, Abu Fath wataruka naye, halafu akishindwa kufunga itadondoka chini, wao waje waitumie. Maana kwamba kila mpira ukipigwa wao wasicheze mbali naye. Wakifanya hivyo watapata mabao. Hili nalisisitiza kwa sababu Wydad Casablanca kwa mfano katika ligi kuu ya Morocco hivi sasa wamecheza mechi 9. Katika mechi 9 wameshinda mechi, wamefungwa mechi 2, wametoa sare mechi 1, wameshinda mechi 6. Wao katika msimamo wa ligi wana mabao 15, wameruhusu mabao 9. Maana yake katika kila mechi kwa wastani wanaruhusu bao moja. Mechi moja hapo mabao mengi wanayofungwa ni aina mbili tu. Moja, wanapofanywa pressing, yani shinikizo, lakini ya pili inapopigwa mipira ya juu wanafanya makosa mengi katika kucheza, hususan wanapokabiliana na mshambuliaji ambaye kimo chake kinaendana na wao.
Mipira inayodondoka ya chini inatumiwa na wapinzani kufunga. Nitakupa mfano. Mechi waliocheza dhidi ya FAR Rabat ya Mwalimu Nasreddine Nabi, Wydad katika ligi kuu Morocco walifungwa mabao 3-1. Mabao yote matatu yalitokana na mipira ya crosses. Licha ya urefu wao walihangaika kuicheza kwa sababu walikutana na washambuliaji wa FAR Rabat ambao miongoni mwao yupo ambaye ana urefu unaofanana na wao kina Jamal Harkas, wakafungwa 3-1. Mechi walicheza dhidi ya Shabab El Muhammadia walishinda 3-2. Mabao mawili ya Muhammadia wakati wanafungwa 3-2 na Wydad, mawili yalifungwa kwa njia zote mbili tunazosema ndizo hutumika kuwadhuru. Moja, pressing, shinikizo walilofanyiwa, matokeo yake beki wao Ashraf Dari akafanya makosa likazaa penati. Amini mpira wa cross, Ashraf Dari akafanya makosa katika kucheza ikazaa penati, wakaruhusu bao. La pili ni pressing, walikuwa na mpira wao wakashinikizwa, wakaupoteza, likafungwa bao. Mechi nyingine wameshinda 3-1 dhidi ya klabu inaitwa Zemamra, walishinda 3-1. Hilo moja lilofungwa ni cross mtambalizo ikazaa bao. Mechi nyingine walifungwa kwa njia ya pressing ama mipira ya cross, walifungwa 1-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy kule kule Morocco. Iliwashangaza wengi, iliwaduaza wengi kwa sababu Jwaneng Galaxy kwenye kundi walionekana kana kwamba wao ndio vibonde. Bao lilifungwaje? Ni kwamba walifanyiwa pressing. Alikuwepo kiungo wao Abdellah Haimud alifanyiwa pressing kidogo tu, shinikizo kidogo tu, akiwa karibu na katikati ya uwanja akataka kurudisha mpira kutoka umbali kwenda kwa kipa Yusuf El Muti, akaunasa Thabang Vincent Sesinyi akapiga lobbing shot, wakafungwa bao 1-0. Mimi sizungumzi zaidi kwenye pressing, nazungumzia juu ya kunufaika na umbile mnara la Captain John Bocco. Kivipi? Alipotumika Jean Baleke mechi tatu hizi, Simba mechi dhidi ya ASEC Mimosas, Jean Baleke alicheza kwa dakika 60. Mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, Jean Baleke alicheza kwa dakika 90. Mechi dhidi ya Wydad kule Morocco, Jean Baleke alicheza kwa dakika 90. Manake amecheza dakika 240 kati ya 270, sawa sawa na uvujaji jasho asilimia 89 katika mechi hizi tatu za ligi ya mabingwa. Kwenye mechi hizi zote Jean Baleke kapiga mashuti 7, lilolenga lango ni shuti moja tu. Lakini mipira ya juu ambako ndo concern yangu, karukia mipira ya juu 14. Katika mipira ya juu 14 aliyorukia Jean Baleke kwa urefu wake futi 5.7 kwa msimu huu, maana misimu mingine kama msimu uliopita mipira ya juu pia alikuwa anaruka vizuri, lakini wapinzani kwenye mipira 14 wapinzani wamewini mipira 12, yeye kawini mipira miwili, maana yake anawini kwa asilimia 14 tu. Sasa unapocheza na Wydad ambayo ina kasoro katika kucheza mipira ya juu, sasa ili kunufaika unapocheza na Wydad ili upate fursa za mabao, ni vyema basi watu mapocha wazuri kupachika mabao kama Jean Baleke asiwe peke yake katika kupambana na wa mabwana wa futi 6 plus, awepo mchezaji kama John Raphael Bocco mwenye futi 6 plus ili apambane nao, alafu mipira ikidondoka yeye afunge au mtu mwingine afunge. Wakizubaa John Bocco mwenyewe anaweza kamaliza shughuli, lakini sio kana kwamba lazima afunge yeye, kwa sababu watakuwa na mbanabana wawili wote, Abu Fath na Jamal Harkas. Kitendo hicho tu kinateza nafasi kwa wengine kufunga. Hapa ndicho ninachomaanisha, na nitakupa mfano. Katika mechi ambayo Wydad walifungwa na ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Walifungwa kwa sababu gani? Miongoni mwa sababu kadhaa walizofungwa ni pamoja na kuzidiwa katika eneo hili. Ndiyo, mabeki wao walikuwa na wakati mgumu kucheza dhidi ya ASEC mipira ya juu, kwa sababu ASEC Mimosas wakiwatumia kina Mofese Karidiola, wakina Sankara Karamoko na washambuliaji wengine. Karamoko of course ndo alikuja kufunga bao lililowapa ushindi. Lakini ni kwamba walihakikisha wanatumia vyema hizi fursa ambazo bila shaka ripoti ya benchi lao la ufundi hususan wale ma video analyst, mechi analyst, itakuwa iliwaeleza kwa kina juu ya makosa makubwa wanayoyafanya mabeki wa Wydad Casablanca katika kucheza mipira ya juu. Nakumbuka katika mechi hiyo dhidi ya ASEC Mimosas. Kukumbushia tu ni kwa nini namuona John Bocco anastahili kucheza walau kwa dakika chache katika mechi hii ili kuwezesha Simba kushinda au apewe dakika nyingi zaidi. Ni vipi? Ni kwamba katika siku hiyo mabeki wanne hao walipangwa kama ifuatavyo. Beki wa kati alikuwepo Harkas, Jamal Harkas. Mwingine alikuwepo Arsene Zola Kiaku, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ndo alipatna na Jamal Harkas katika nafasi ya mabeki wawili wa kati. Mabeki wengine wa pembeni alikuwepo Yahia Atia Allah, yeye ni beki tatu tunafahamu.
mgongoni namba 14. Halafu beki mbili kwa siku hii ilikuwa ni makeshift back kwa sababu kiasili yeye ni kiungo. Nazungumzia Zakaria Drawi. Drawi ndo alicheza kule kulia. Yes, kulia. Nini kilichotokea sasa? ASEC Mimosas kwa kuwa tayari walishafanyia kazi na kujua kasoro za mabeki wa Wydad kucheza mipira ya juu, waliipeleka ya kutosha. Nini kilichotokea? Huku kwa Zakaria Drawi upande wa kulia kwa ndani, mipira ikija ya juu, ilimjia mipira ya juu mingapi? Minne. Katika minne Zakaria Drawi alijitahidi kucheza mipira mitatu. Mpira mmoja waliwini ASEC Mimosas. Maana yake 25%, kwa sababu katika minne mitatu kawini Zakaria Drawi. Huu mmoja wamewini ASEC Mimosas, mwingine anaweza kaona kiasi kidogo, lakini ni kwamba beki anaposhindwa kuondosha mpira kwa 100% ya aerial, mapigano, migongano ya mipira ya juu, huo mmoja ni hatari sana, kwa sababu ukitumiwa vizuri unazaa bao. Kumbuka wapo katika eneo la karibu na lango lao. Kama timu ikifanya vyema pinzani ikaupata huo mpira walau mmoja, tayari yatosha kuwa bao. Sasa huyu Zakaria Drawi mipira minne, mitatu kacheza, mmoja umemshinda. Jamar Harkas yeye mipira ya juu ASEC Mimosas waliifikisha kwake mitano. Katika kugombania akawini naye minne, mmoja ukapotea ukachukuliwa na ASEC Mimosas. Hii nayo ni 20%. Ndio 20% ya mipira iliyopita kwa Jamar Harkas ilishindwa kuwa na faida kwa Wydad, ikawanufaisha ASEC Mimosas. Hii ni fursa nyingine, kwa sababu kumbuka hapa pana mmoja, kwa Drawi pana mpira mmoja wa juu ambao umepotea kutoka katika miliki ya Wydad, ilishindikana kuucheza, wakautoa ASEC Mimosas. Haya, tunakuja katikati hapa. Beki wa kushoto huyu Yahya Atia Allah, yeye akiwa na urefu wa futi 5 inchi 7, ni dangu ili la kupeleka mipira ya juu, kwa sababu wanaposhambuliwa kama kawaida tunajua hata huyu beki wa pembeni kwa sababu analinda as a unit kuwa compact, wanakuja hapa kati. Ndio hii assumption kwamba huyu kipa wa Wydad, hawa ni walinzi wakati wawili, huyu mlinzi wa pembeni, huyu mlinzi wa pembeni. Mpira ukija kwa huku, basi wote watakuwa wamesogea huku kuongeza compactness, yani mshonano, ili kuzuia wasipenyeke, lango lao lifikiwe. Ikiwa kulia, ndo kanuni za kucheza hizi, si ndio? Lakini basically mpangilio upo namna hii. Sasa yeye Atia Allah, mipira ya juu ilimuhusisha yeye kuirukia na kujaribu kuokoa hatari kwenye lango lao. Mipira sita. Katika mipira sita unajua aliwini mipira mingapi? Alifanikiwa mipira miwili tu. Miwili kati ya sita. Maana yake ni kwamba mipira iliyosalia ambayo ni minne, hiyo ni sawa na 67% ya mipira yote ya juu iliyomuhusisha Yahya Atia Allah walinufaika nayo ASEC Mimosas. Hebu angalia fursa hii. Hiyo haitoshi. Je, akipangwa Arsenal Zola Kiako, yeye katika siku hii dhidi ya ASEC, mipira ya juu iliyomhusisha huyu Arsenal Zola Kiako, mchezaji wa kimataifa wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, urefu wake ni futi 5 na inchi 11. Mipira ilimjia 9. Katika mipira 9 aliwini mipira mitatu tu. Mipira 6 ilikuwa ni kwa manufaa ya ASEC Mimosas. Maana yake naye alipoteza mipira ya juu kwa 67%. Sikushangaa hata katika mechi iliyofuata dhidi ya Simba, huyu mwamba huyu hakupangwa. Ndio, kwa sababu hapa palikuwa na fursa ya kutengeneza mabao. ASEC Mimosas walinufaika mipira 6 kati ya 9 iliyopita kwa Arsenal Zola Kiako. Maana yake Simba wakiona na huyu beki amepangwa, lo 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 lo, hiyo ndo fursa kabisa. Lakini hata asipokuwa yeye au wengine, mtindo ndio huo. Utafanyaje ili unufaike nao kama hautaweza kutumia wachezaji wako wenye umbile mnara kama John Bocco? Kwa sababu nasisitiza tena, mechi iliyopita pamoja na hizi kasoro ninazozungumza, Simba hakunufaika nazo, kwa sababu mfano Jamar Harkas katika mechi dhidi ya Simba alipelekewa hiyo mipira 9. Hapa narudia tu, samani ndugu mtazamaji, najua bando lako linaisha, ila kwa sababu tu ya msisitizo, mipira 9 kwa Jamar Harkas alishinda 8, alipoteza mmoja tu. Ni kwa sababu hakupata kusukwasukwa vya kutosha hewani na mchezaji kama Jabaleke. Lakini ndiye yeye ambaye na wenzake wanafanya makosa pindi wakipata mtu wa umbile kama wao kwenda juu, wanafanya makosa. Ni hapa ndipo nimeeleza vya kutosha, ninaona kana kwamba John Raphael Bocco katika mechi hii ni ufunguo wa kupata bao kama si mabao dhidi ya Wydad. Wydad wanafanya makosa mengi mipira ya juu, makosa hayo huwa yanafanyika na yanaweza kunufaisha timu endapo watakumbana na mwamba kama John Raphael Bocco. Nadhani imeeleweka vyema, kwa sababu mipira hiyo kama si John Bocco mwenyewe kufunga, maana huwa anafanya hivyo kapteni, lakini pia anaweza akasababisha kuwapo na mipira mingi ya pili itumiwe vyema na wachezaji wengine. Saido Ntibazonkiza anaweza kutumia mipira ya pili vizuri tu. Clatous Chota Chama anaweza kutumia mipira ya juu ya pili vizuri tu, yani mipira inayorudi. Lakini pia hata Fabrice Luamba Ngoma ambaye naye ana urefu wa futi 6, baadhi ya mipira ikipigwa naye atumike kama kuja kuwasukasuka na kupata mabao. Lakini mwingine ni Kanuti. Sadio Kanuti naye ana urefu wa futi 6 na inchi 2, yeye ni kiungo. Nilimzungumzia Bocco kwa sababu ni mshambuliaji. Sasa Sadio Kanuti naye mipira ya kutenga hatakiwi kucheza mbali nao mabwana, kwa sababu binafsi hapa nimeshachangia kama Mtanzania, kama mzalendo, mawazo yangu, kwa maana kwamba benchi la ufundi la Simba najua wao ni wataalamu zaidi, wanajua yote haya. Mimi nakumbusha tu kwamba wanufaike na hili kwa kuhakikisha wachezaji wenye umbile mnara kama Fabrice Luamba Ngoma, Kanuti wanawanufaisha, lakini pale mbele chonde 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 chonde, kama Simba inataka bao au mabao, piga ua garagaza. Captain John Raphael Bocco, please please please, benchi la ufundi Simba apewe nafasi. Kama sio mechi yote, of course inaweza asicheze mechi yote, lakini baadhi ya nyakati apewe na mtaona matunda yake. Kama si kuanza atoke kulingana na mipango yenu, au aje kuingia baadaye, lakini tafadhali tafadhali asikose John Bocco, acheze. Ni ushauri wangu mimi, lakini mimi sio benchi la ufundi na sishinikizi, ila naona kabisa mwanga wa mafanikio, ufunguo ya mafanikio kwa mechi hii dhidi ya Wydad ipo kwa nahodha Captain John Raphael Bocco. Akiwepo hapo basi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala au Israel Patrick Mwenda au yeyote atakayepangwa huko pembeni, kina Duchu wapige cross card inavyowezekana, wakati wanajua wana John Raphael Bocco pale. Halafu wakati Bocco anaruka na kina Abu Fath na kina Jamal Harkas, wengine wasicheze mbali naye. Ndiyo kama vile fisi wanavyokuwa wachezi mbali na simba, chui wanapotafuta mizoga, amini wanapotafuta mawindo porini, wanajua kabisa kwamba fisi mjanja, mzoga simba au chui akishapata windo lake, akitafuna tafuna pale kutakuwa na mabaki, anakuja anamalizia. Nimetoa tu mfano, simaanishi kwamba wao wale mizoga, isipokuwa Bocco wakati anachuana chuana na kina Abu Fath na Jamal Harkas, mipira ya pili kuna watu wazuri sana kuifunga, sina haja ya kurudia tena kuwataja. Ndio, tafadhali Bocco apewe dakika za kucheza katika mechi hii dhidi ya Wydad. Huo ni ufunguo wa mabao, kwa sababu Jean Baleke peke yake kwa mabwana hawa imeprove katika mechi iliyopita, lakini pia msimu huu mipira hii ya juu Jean Baleke hayuko vizuri kihivyo. Namna ya kumsaidia ni kuwaleta mtu kama John Bocco acheze, acheze, acheze. Huu ndio ushauri wangu kama Mtanzania, kama mzalendo kwa klabu ya Simba katika mechi hii ambayo ni do or die kama madamu ulivyosema, na ninaona uwezekano wa kushinda Simba upo, kwa sababu kwenye maeneo mengine Simba wako vizuri sana. Mechi iliyopita wamedhihirisha hilo. Eneo pekee linawakwamisha ni hilo tulilotoka kulijadili na mwalimu Benchikha anajua. Naamini suluhisho analo mwalimu Benchikha. Licha nilozungumza yote haya, Benchikha ndo anajua vizuri zaidi. Muhimu tu kwa mashabiki wa Simba wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hakika wachezaji wake ambao wameimarika sana viwango vyao hivi karibuni tangu atoe Benchikha watawapa furaha wa Tanzania. Ndivyo ninavyoamini. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.